Ndabaramukije mwese ubugira kandi mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu.
Naomba tupungiane mkono kwa sababu siwezi kuwafikia kila mmoja wenu.
Ndabasabye muramvure ibiganza
Haleluya, haleluya.
mwese.
Naitwa Zakaria Andrea,
Nitwa Zakaria Andrea,
niko pamoja na kwaya yetu ya KYGC
turi kumwe n'ikorale twazananye y'Ikigoma
kutoka kanisa letu la The Free Pentecost Church of Tanzania FPCT.
kuva mu ishengero ryacu rya Pentekote Tanzania FPC.
Ya ninamshangaa Roho Mtakatifu.
Ni by'ukuri ndatangarira Mpwemu Yera.
Tangu waimbaji walipoanza kuimba,
Kuva abaririmbyi igihe batangura kuririmba,
lakini pia watumishi wa Mungu walionitangulia,
hanyuma kandi n'abakozi b'Imana badutanguriye,
nashangaa kwamba Roho Mtakatifu ameleta ujumbe wa aina moja tu siku ya leo.
ndatangara kuko Mpwemu Yera yazanye.
Kaa sasa tuendelee.
Anye.
Tufungue Biblia zetu kutoka kitabu cha Tito.
Twugurure Bibiliya zacu mu gitabo ca Tito.
Waraka wa Paulo mtume kwa Tito.
Icete Paulo yandikiye Tito.
Tutakwenda kusoma sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 15.
Tugiye gusoma muri iki gice cya kabiri guhera ku murongo wa mbere dushitse ku murongo wa 15.
Na hapa tuna Roho Mtakatifu anaongoza kwamba tuangalie juu ya tumaini lenye baraka.
Aha Mpwemu Yera ico avugamwo ni ukuraba ivyizigiro dufise bizodu
Ivyizigiro vy'amahigwe.
Ivyizigiro, matumaini ya heri.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Kama nilivyosema, wote walioimba nyimbo waliimba ujumbe huu huu,
Nk'uko nabivuze, abaririmbye bose baririmbye ubu butumwa nyene cyangwa ubu buhanuzi.
na hata watangulizi wangu walikuwa wana kwa ajili ya kuelekea na kusisitiza juu ya mpango wa kungojea tufikie tumaini letu lenye baraka.
N'abagenzi banje bace ngaha bavuga ubutumwa nabo nyene bagiye batumbereza ingene twoshishikara bikadushikana gushika ku migisha canke ku mahirwe.
Kama nilivyosema tangu jana ni kwamba sasa tuko jioni.
Nk'uko nababwiye kuva ku munsi w'ejo, nababwiye ni ubu tugeze ku mugoroba.
Siku moja Yesu akawaambia watu, akawaambia imetupasa kuzifanya kazi madamu bado ni mchana,
Umunsi umwe Yesu yabwiye abantu ngo biradukwiye gukora ibikorwa hakibona, bigishoboka hakibona,
kwa sababu utakuja wakati ambapo hatutaweza kufanya kazi.
kuko hazobaho igihe tutazoba tugishobora kugira icyo dukora,
Maana hiyo itakuwa ni jioni, ni usiku sasa unaendelea.
kuko biragaragara ko azoba ari ijoro rikuze.
Lakini Yesu pia akatoa mfano katika Mathayo 25.
Kandi Yesu yatanze akarorero mu butumwa bwiza bwa
Alisema juu ya wanawali wenye akili, wenye busara na wanawali wapumbavu.
yavuze ku nkumi 10, batanu b'abanyabwenge na batanu b'ibijuju.
Wote tunakumbuka juu ya mfano huo Yesu aliyoutoa.
Mwese muribuka aka karorero Yesu yatanze.
Na siku za leo ukiangalia dunia nzima
Kandi no muri iki gihe uravye isi yose
kumejaa watu wanaoitwa Wakristo,
huzuyemwo abantu bitwa abakristo.
na wengine wanaingia na wengine wanatoka kanisani,
Bamwe binjira abandi basohoka mu ishengero n'uruja n'uruza,
na wengine wapo kanisani kama hawapo.
abandi bari mu ishengero ariko nk'abatariyo.
Na hii ni kwa sababu ukikuta watu waliokamatwa polisi kwa sababu ya wizi, unakuta wana majina ya Kikristo.
Usanze abantu bafashwe hariya ku mapozisiyo y'abapolisi bivye bagirizwa ubusuma, usanga baba bafise amazina y'ubukristo.
Kule kwetu ukikamatwa na kupelekwa polisi,
Hari iwacu iyo umuntu afashwe akajanwa ku ipolisi,
kwanza wanamuuliza jina lako ni nani,
icya mbere bamubaza izina ryiwe ninde,
wanamuuliza dini yako ni dini gani.
bamubaza n'ishengero asengeramwo iryo ari ryo.
Haya ni baadhi ya maswali wanayomuuliza.
Ibi ni ibibazo bimwe mu bibazo bamubaza.
Sasa unashangaa mtu amekamatwa ni jambazi lakini anaitwa Petro.
Ikintu gitangaje, usanga umuntu yafashwe ari gisuma c'ikibandi, mugabo afise akazina kitwa Petero.
Au anaulizwa unasali kanisa gani? Wewe ni dini gani?
Canke akabazwa ati usengera mu ishengero nyabaki, ishengero ki?
Anasema mimi ni Mkristo.
Agaca avuga ati jewe ndi umukristo.
Mungu atusaidie.
Imana idufashe cyane.
Wanaokutwa wamegombana mke na mume mpaka wanatoana ngeo, majeraha,
Abo usanga bagwanye umugore n'umugabo, ugasanga bakomerekanije,
unakuta ni wenye majina ya Kikristo.
usanga ari abantu bafise utuzina tw'ubukristo.
Na kama Wakristo wangeishi kama neno la Mungu linavyosema,
Ariko iyo aba bakristo bari babayeho nk'uko ijambo ry'Imana riturongora,
wote wanaoitwa kwamba wanaingia kanisani kama wangeishi maisha sawa sawa na neno la Mungu,
abitwa bose ko bari mu mashengero cyangwa mu ishengero bakagendera mu ijambo ry'Imana nk'uko ritugera,
uongozi wa serikali usingepata usumbufu wowote.
Ubutware, abatware nta ngorane n'imwe bogize.
Wale wanaosimamia usalama wasingeweza kupata shida, wangelala usingizi.
Aba bajejwe umutekano ntibokwiriwe baragira ikibazo cyo kurara bateranye, ahubwo boryamye bagasinzira.
Ninaona wakati mwingine mimi wakati mwingine naendesha gari,
Jewe mbona igihe kimwe ndiko nanyonga imodoka,
na kwetu kule kuna watu wanaitwa bodaboda au wanaitwa wanaendesha magari fulani yanaitwa bajaji.
Ugasanga hari abandi banyonga zirya modoka zimeze mbega bazita ni bajaji nyene, ni
Sijui za maguru tatu.
bajaji z'amaguru atatu zimeze nk'imoto, rimwe imbere usanga imeze nk'imoto.
Unakuta wewe uko umesimama kwenye taa, lakini yeye anapita anaenda tu.
Wewe usanga wahagaze nkande iruhande, wowe akagucako ngo vu, yigira gusa.
Lakini iliwekwa sheria na utaratibu kwamba ukiona taa nyekundu usimame kwanza.
Ariko hari amategeko y'ibarabara ati ubonye akwakira igitara ritukura bigusaba kubanza guhagarara. Ati usanze imbere hari itara ritukura bigusaba ko wategerezwa guhagarara.
Na kwa sababu hiyo
Kubw'icyo gituma, kubw'iyo mvo,
saa zingine unamkuta kwamba mtu yule badala ya kuku overtake kwetu kama unampita mwenzio unapita mkono wa kulia.
Mu gishingo cyaho hari iwacu uriko uragenda mu murongo w'iwawe ugaca mu kuboko kw'uburyo.
Kwa kawaida unapita mkono wa kulia.
Uko bisanzwe iwacu ugendera mu kuboko kw'uburyo,
Lakini sasa unashangaa huyu amekuovertake kupitia mkono wa kushoto.
ariko uwo anyonga icyo kintu usanga yarize ahaciye agaca mu kuboko kw'ububafu.
Ninafikiri kama trafiki wasingekuwa barabarani,
Niyumvira iyo ataba bajya bajejwe ibarabara bari mu ibarabara,
kama wasingekuwa barabarani,
iyo bataba bari bacungereye ibarabara,
ninaamini kwamba kungekuwa kugongana kwingi kupita kawaida.
nizera yuko haba hari impanuka zikomeye nyinshi zirengeye.
Mwanadamu anaonekana kutokupenda utaratibu,
Umwana w'umuntu aboneka kenshi agaragara ntagomba kugendera mu mategeko cyangwa mu rutonde,
lakini wana ufalme wa Mungu wanatakiwa kupita kwenye utaratibu.
ariko abana bari mu bwami bw'Imana barakeneye kugendera mu rutonde rwiza.
Mbingu tunayokwenda ni ya utaratibu,
Ijuru tujamwo ni ijuru rifise urutonde rwiza,
na utaratibu hapa duniani ni mfano wa utaratibu ambao Mungu pia ni Mungu wa utaratibu.
kandi urutonde rwo ngaha mw'isi ni akarorero k'ingene Imana nayo ari Imana y'inyarutonde.
Vurugu zimekuwa nyingi hapa duniani.
Umuvurungano mw'isi urarenze,
Hata kwenye mambo ya imani kumeinuka imani za ajabu za kushangaza ambazo si za kweli, zimeinuka na zinaleta vurugu pia.
no mu byo kwizera hadutse ibintu bikomeye by'umuvurungano, inyigisho zitarizo, ibintu byo gutangaza bidahuye.
Upotovu umeongezeka kupita kawaida,
Ubuzimira cyangwa kuzimiza byadutse birenze urugero,
na hali mbalimbali za kidunia zinainuka kudhoofisha maisha ya watu wa Mungu.
n'ibintu bitandukanye byo mu isi bigenda byaduka kugwisha cyane kononesha abantu b'Imana.
Na hapa inapasa mtu msafiri wa kwenda mbinguni aweze kujua anavyokwenda.
Kandi ngaho umuntu wese ajya mu rugendo aba akwiye kuraba ingene ariko aragenda mu rugendo rwiwe.
Kanisa linatarajiwa kunyakuliwa kwenda mbinguni.
Ishengero ririteze akanyakuro ko kujanwa mu ijuru,
Na kanisa namaanisha ni umoja au Kundi la watu waliomwamini Yesu na kutubu dhambi na kuziacha.
Kandi ishengero rivugwa ngaha n'umugwi n'abatoranijwe bakihana ibyaha bakabireka.
Watu ambao wamejifunza na wameelewa habari ya huko wanakokwenda ni pa namna gani.
Abantu bize bariko bariga bagatahura bati iyo turiko turaja mbega hameze gute,
Kama ambavyo tumejifunza kupitia watumishi waliotangulia hapa.
nuko duhejeje kwigishwa n'abakozi b'Imana bahejeje guca ngaha.
Katika sura hii ya pili ya kitabu cha Tito,
Muri iki gice cya kabiri cy'igitabo cya Tito,
Tito alikuwa amepewa ameagizwa na mtumishi wa Mungu Paulo aende kuongoza kanisa la sehemu moja inaitwa Krete.
Tito yari yagezwe n'umukozi w'Imana Paulo ngo aze kurongora ishengero ry'ahantu hitwa Kirete.
Na mahali hapo
Aho hantu
Roho Mtakatifu akipitia mtumishi wa Mungu Paulo
Mpwemu Yera aciye mu mukozi w'Imana Paulo
anampa maagizo mchungaji wa kanisa la Krete.
aha ibyagezwe uwo mukozi w'Imana agiye kurongora ishengero ryo muri Kirete.
Katika mstari wa kwanza anapewa maagizo.
Mu murongo wa mbere ahabwa ibyo azogenderako.
Anasema, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima.
Hano havuga ngo igice cya kabiri ku murongo wa mbere havuga ngo ariko wewe uvuge ibihwanye na kwa kwigisha kuzima,
Mafundisho yenye uzima.
inyigisho nzima, inyigisho z'ukuri.
Nimesema kwamba kuna mafundisho mengi siku za leo
Nababwiye yuko hari inyigisho nyinshi muri iyi minsi azihimbara abantu cyangwa ziryohera abantu, zinezera abantu.
zinazowezesha watu, zinazowafurahisha watu. Mtumishi yule aliyetangulia wa kwanza kabisa alisema, ninasema haya lakini yawezekana wengine hawapendi.
Aho umukozi yatanguye yavuze ati ibi ndiko ndabivuga ariko ndazi yuko harimwo bamwe bitabanezera, batabikunda.
Lakini kwa kanisa la Mungu, Mungu anaagiza kwamba sisi watumishi wa Mungu tufundishe mafundisho yaletayo uzima.
Ariko by'ukuri Imana itugera mu ijambo ryayo ngo twigishe inyigisho z'ukuri zizotuzanira ubugingo.
Kwamba mtu anapenda
Ati namba umuntu akunda cyane, abo umuntu abikunda cyangwa atabikunda,
au hapendi, lakini agizo letu ni kwamba tukupatie mafundisho yenye uzima.
ariko icyo Imana yatugeze ni ukugushikiriza inyigisho z'ukuri zikuzanira ubugingo.
Haya mafundisho yalikuwa mafundisho gani?
Izo nyigisho zari inyigisho ki?
Kulikuwa Roho Mtakatifu alielekeza kwa wanaume wenye ambao ni viongozi wa familia.
Mpwemu Yera yatumbereje izi nyigisho, yavuze cyane ku bagabo bubatse ingo, bafise imiryango.
Hapa anaeleza namna gani wao wanapaswa kujua na wanapaswa kuishi.
Aha Mpwemu Yera yariko yerekana ingene abantu bubatse bakwiye kubana, bakwiye kubaho.
Labda tusomee ndugu hapa katika mstari wa pili.
Reka dusome ku murongo ugira kabiri.
Tunapata maagizo kwa hawa wazee, wanaume wazee, wanaume wenye wake, wenye familia, wanapewa maelekezo.
Aha tubona hariko habwirwa abagabo ibyo bajejwe, ibyo bakwiye kugenderako. Dusome rero ku murongo wa kabiri. Bwira abatama boye kurenza urugero, babe inyankamugayo, badahugumba, babe abahangaye mu kwizera no mu rukundo no mu kwihangana, n'abatamakazi nyene.
Mstari ule kwanza wa pili juu ya wanaume.
Tubanze tugarukize kuri uyu murongo wa kabiri uvuga ku bagabo cyangwa abatama bubatse.
Sisi wanaume,
Twebwe abagabo,
Mungu ametupa heshima ya kuwa wafalme,
Imana yaduhaye icubahiro cyo kwitwa abami cyangwa abatware,
kuwa vichwa vya familia.
kuba umutwe w'umuryango.
Kuna wengine wanatafsiri kwamba tumepewa tu heshima, sasa si tuseme sisi ni wanaume. Mimi ni mwanaume bwana, hujui mimi ni mwanaume.
Hariho bamwe babisobanura bavuga bati: "Erega je ndi umugabo, je ndi umutware, erega je ndi umugabo, nawe ntubona ko jewe ndi umugabo?"
Lakini badala yake neno la Mungu linaonyesha kwamba tumepewa majukumu ya kufanya.
Ariko mu gishingo c'ivyo, ijambo ry'Imana ritwereka yuko hari ibyo twahawe tujejwe dukwiye gukora.
Ukiona rais wa nchi
Ubonye perezida atwara igihugu
anahangaishwa kichwa na nchi nzima,
akagira akigoro cyane, akaruha mu mutwe ku bw'igihugu cyose,
unaweza kuona kwamba ana raha sana, watu wanampigia saruti, unaona anakagua gwaride, unaona watu wanatetemeka mbele yake anapopita.
ati woja ubona bamwubaha, bamukubitira ikibada, nawe agenda agenzura ingabo, bamukubitira ikibada, wowe ukibaza ko anezerewe, ko aryohewe.
Lakini anapofika mahali anapopumzika,
Ariko iyo ashitse ahantu aruhukira,
anafikiri namna gani nchi yake itakuwa salama,
arazwa ishinga no kwiyumvira ingene igihugu ciwe gishobora kuba mu mahoro,
anafikiri namna gani nchi yake, wananchi wake watakapopata vitu vinavyopasa wavipate.
arazwa ishinga n'abenegihugu biwe ingene bashobora kuronka ibikenewe mu buzima bw'umuntu n'ingene bobironka.
Wakati mwingine wewe unalala usingizi vizuri, lakini halali usingizi vizuri.
Igihe wowe wisinziriye neza agatiro karyoshe, mugabo wewe nta gatiro atora.
Unaweza kumsahihisha mambo mengi,
Woshobora kumukontorora, kumukosora ibintu byinshi,
hata ukasema vivyo tunavyofikiri,
ukahava wivugira n'ivyo wiyumvira byose.
lakini nachokijua kiongozi yeyote
Ariko icyo nzi, umurongozi uwo ari we wese
ambaye anawapenda watu wake na anajua majukumu yake
akunda abantu biwe kandi azi ibyo ajejwe,
ana usumbufu mkubwa,
usanga afise bimurusha cyane, bimugora cyane,
kwa sababu amepewa wajibu.
kuko yarahawe ibyo ajejwe.
Hata sisi wanaume
Natwe nyine abagabo,
kama wafalme na kama vichwa vya familia
nk'abami twahawe ako gateka cyangwa nk'umutwe w'umuryango,
tumewekwa ili tuweze kufanya familia zetu ziwe na furaha, ziwe na amani, ziwe na raha.
twashyizweho kugira ngo dushobore gukorera imiryango yacu ibe mu mahoro, babe mu munezero.
Wake zetu wawe na furaha, wajisikie kuwa walipata neema kupata waume wanaojua wajibu wao.
Abakenyezi bacu bumve umunezero, bumve ko barose abagabo bazi ibyo bajejwe.
Watoto wajivunie kuwa na baba ambaye anaweza kuhangaika na kufikiri juu yao.
Abana birate papa, bati: "Papa aratubabaye, aratwitwararika, araduha ibikwiye."
Inawezekana usiwe na vitu vya kutosha kuwapa,
Birashoboka ko udashobora kuba ufise ibintu ushobora kubaha bibakwiye cyangwa bibanezera,
lakini upendo wako unahitajika kuliko.
ariko urukundo rwawe wabakunda nirwo ruruta ivyo byose.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Paulo anaona kwamba hawa wanaume waambiwe
Pawulo yumva ko aba bagabo, abagabo bubatse, ko bakwiye guhanurwa muri ubu buryo, bari mu ishengero,
waliomo kanisani wawe wanaume ambao watakuwa mfano kwa wanaume wengine,
babe abagabo bazoba icyitegererezo ku bandi bagabo,
lakini pia wawe wanaume watakao kuwa walimu kwa vijana wanaokwenda kuwa wanaume na vijana wenye umri mdogo pia, wenye ndoa za umri mdogo.
kandi bongere babe abigisha ku basore cyangwa kugwaruka nabwo nyine rutegura akazoza, abo bagabo baba bigisha kuri bo.
Amesema wenye kiasi,
Yavuze ngo babe abafise urugero,
wastahivu,
abantu bihangana,
wenye busara,
abantu bafise ubwenge,
wazima katika imani,
abantu bakomeye mu kwizera,
katika upendo na katika subira.
mu by'urukundo no mu byo kwihangana cyane, kugira urugero.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Pia katika mstari wa 3 tunakuta wanawake wameambiwa.
Turabona no mu murongo wa gatatu abakenyezi nibo babwirwa nabo.
Nao wanao wajibu wa kufanya.
Nabo nyene hari ibyo basabwa gukora.
Hebu atusomee mstari wa 3 ndugu yetu hapa.
Reka dusome hano ku murongo wa gatatu muri cya gice cya kabiri, havuga ngo n'abatamakazi nyene ubabwire bagende nk'uko bibereye abera, batarementaniriza abandi, batanohogwa imitima na vino nyinshi, bigisha ibyiza. Niendelee mstari wa 4.
Endelea. 4a.
Kane ku gace ka mbere havuga ngo kugira ngo batoze abagore bakiri bato ubwenge bwo kugira ngo batoze abagore bakiri bato ubwenge bwo gukunda abagabo babo,
Nikukunda bana bana.
bwo gukunda abagabo
Amen. Na kupenda watoto wao pia.
no gukunda n'abana babo.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Umwami Yesu adufashe cyane.
Wanawake sisi tuliokoka tuna ziada.
Bakenyezi twebwe twakijijwe hari ibyo dusabwa.
Tunapaswa kumpenda Mungu,
Turasabwa gukunda Imana,
kupenda waume zetu,
gukunda abagabo bacu,
na hata kupenda ili tuwatie akili na kuwatia akili wanawake wenye umri mdogo.
kandi ikindi nk'abakenyezi bakijijwe basabwa ni ukwigisha, ni ugutanga inyigisho ku bagore bakiri bato,
Kwa sababu anasema na ili wawatie wanawake vijana akili.
kugira ngo bahe ubumenyi cyangwa ubwenge abagore bakiri bato bacubatse vuba.
Kwa hiyo msafiri anayekwenda mbinguni mwanamke amepewa wajibu wake.
Kubw'ivyo umukenyezi yafashe urugendo ruja mu ijuru hari ibyo yashikirijwe asabwa gukora.
Awe na mwenendo mtakatifu,
Agire ingendo nziza, ingendo zigororotse,
asiwe msingiziaji,
nabo umuntu arementaniriza abandi.
asiwe mwenye kutumia vinyo. Vinyo nyingi.
Vino.
Vinyo, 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 vinyo.
Nabo umuntu yanohowe na vino nyinshi,
Bali anakuwa na mafundisho mema.
ariko aba afise inyigisho nziza,
Wawapende waume zao,
bakunde abagabo babo,
lakini pia waweze kuwa watu wema,
kandi ikindi bongere babe abantu beza b'umutima mwiza, babe abakozi bakorera urugo,
wafanye kazi nyumbani, kuwatii waume zao wenyewe.
bonyene ubwabo bumvira abagabo babo.
Na hapa ipo sababu nitakayoitoa baadaye.
Aha hari ikindi gituma nza kuvuga hanyuma, hari irindi jambo nza kuvuga hanyuma.
Siku za leo shetani ameleta vurugu za ajabu.
Muri iyi minsi Satani yateye umuvurungano utangaje.
Kuna vitu vinaitwa haki katika ulimwengu wa leo, dunia nzima.
Haki.
Haki.
Hari ibintu byitwa agateka kazina muntu ku isi yose,
Haki za wanawake,
agateka k'abakenyezi,
haki za watoto,
agateka k'abana,
haki za umbwa,
agateka k'imbwa,
haki za mifugo.
agateka k'ibitungwa.
Na kweli inaonekana ni sawa tu kabisa,
Na ni iby'ukuri bigaragara ko ari byiza cyane,
lakini tafsiri zimeenda mbali zaidi.
ariko insobanuro cyangwa insiguro nizo zigenda zinyuranye cyane.
Binti yetu mmoja wa ndugu yangu alikwenda huko Australia.
Umwigeme umwe wa mwene data yagiye hariya muri Australia.
Siku moja akanipigia simu akaniambia hivi,
Umunsi umwe yaranterefonye arambwira ati papa mutoya,
ba mdogo, huku kwetu tuliko
ati ino iwacu iyo turi,
mwanamume hana lolote la kusema kwa mwanamke.
ati umuntu yitwa umugabo nta jambo afise ku muntu w'umukenyezi, nta kintu na kimwe yakora.
Yaani mwanaume
Ni ukuvuga umugabo
hana la kusema,
nta jambo na rimwe afise, ntaco afise yovuga.
mwenye neno ni mwanamke.
Ariko umuntu afise ijambo ino ni umukenyezi.
Ukimwambia mbona umefanya hivi,
Umubwiye ati mbega kukoze ibi, ati mbega uri gukora ibi bintu,
mbona unafanya hivi, hapo hapo anaita polisi.
aho nyene aca telefone abapolisi,
Na anasema huyu mwanaume ananidhalilisha.
Aca avuga ati: "Uyu umugabo arankengeresheje, arankengeresheje."
Watoto wanafundishwa huko shuleni ya kwamba ikiwa watakukataza chochote, we mtoto, piga simu 999 na mara moja polisi watafika.
Abana bigishwa iyo bariko bari mu ishure, bigishwa ati hagize ikintu icyo ari cyo cyose cokugora, cokugirira nabi, uce utelefona ku nomero 9999, abapolisi bazoca batibuka ubwo nyene.
Haipiti dakika 5 wanakuwa wameshafika.
Nta minota 5 ihaca, mu minota 5 baba bamaze gushika.
Hakuna kujitetea.
Nta kwisigura.
Nani amekudhalilisha?
Ati: "Ninde agukengereye?"
Ni baba.
Ati: "No, ni papa."
Haya, ni kukamatwa tu.
Ni ugutwarwa gutya mubibona, ni ugufatwa ukajanwa mu karere.
Najua kuna wababa wakorofi kwa watoto, najua, na kwa waume zao najua.
Turabizi ko hari abavyeyi babi ku bana babo canke ku bagore babo,
Na hawapaswi kufanya hivyo.
kandi ntibari bakwiye gukora ibintu gukora nk'ivyo.
Lakini inapoonekana tunasogea kutoka neno la Mungu,
Ariko bigaragaye ko turiko tuva mu ijambo ry'Imana twigigwayo,
kwa sababu pia wanaotunga sheria wengine wanakuwa hawana hofu ya Mungu ndani yao.
kuko bamwe mu bategura ayo mategeko usanga ari abantu badatinya Imana muri bo.
Tuna wachungaji waliotoka wakiwa wachungaji huku kwetu wakaenda Marekani, leo hawaishi na waume zao tena.
Turafise abakozi b'Imana bagiye muri Amerika,
Hawaishi na wake zao tena.
bagiye muri Amerika bubatse, uyu munsi ntibakiri kumwe n'abagore babo.
Anakuambia sio vile sasa, huku sio kule, sio vile.
Umugore akagera hariya akamwihakana ati: "Si bya bindi vya hariya sha, si bya bindi vya hariya, oya."
Na hiyo roho inatembea,
Iyo mpwemu iriko iragendagenda ku gatima, iyo mpwemu iriko iragendagenda.
inatembea, inatembea. Kitu ambacho imezalisha kule kwao ni wanaume kuanza kutamaniana.
Ikintu cya mbere iyo mpwemu yabateje n'abagabo ku bagabo kwifuzanya,
Maana sasa wanaona kuishi na mwanamke ni tatizo.
kuko babona yuko kubana n'umugore ari ingorane.
Lakini sisi waenda mbinguni
Ariko twebwe baja mu ijuru
tumeambiwa tuwe na kiasi.
tubwiwe ngo umuntu wese agire urugero.
Kiasi ni namna ambavyo inapaswa kuwa.
Urugero ni uko umuntu ategerezwa kwifata.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Na tunaona pia vijana wameelezwa, sitasema hapo, na watumwa wafanyakazi wameelezwa. Mtumishi wa Mungu aliyenitangulia amesema sana juu ya hayo.
Turabona muri ubu butumwa turiko turakurikirana, abana baravuzwe barahanurwa, abashumba bakorera ba shebuja barahanuwe, kandi iki cy'abakorera abandi mwene data yahejeje kuvuga ubutumwa ngaho yakivuze ati sinza kuharambarara.
Biblia imesema sababu ya sisi kuenenda kwa utaratibu wa kimungu.
Bibiliya iriko iratwereka igituma twebwe dukwiye kugendera mu rutonde rw'Imana.
Katika mstari ule wa 8 inasema ili wenye kupinga wasione sababu ya kupinga.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Ku murongo w'8 niho dusanga hari igituma twebwe dukwiye kugendera mu rutonde rw'Imana. Havuga ngo ugire n'ijambo rizima ritogawa, kugira ngo umuntu ari mu ruhande rw'abasi amaramare abuze ikibi yotuvuga.
Amen.
Amen.
Ili sisi tuwe picha ya Kristo Yesu.
Kugira ngo twebwe tube ishusho ya Kristo Yesu.
Watu wakitafuta mifano waipate kwetu mifano mizuri.
Abantu bagomba kurondera ibyitegererezo babironke kuri twebwe, bitegerereze kuri twebwe.
Mwanaume awe na msimamo katika nafasi yake
Umugabo ahagarare mu kibanza ciwe
na asababishe amani katika nyumba yake.
kandi atume mu rugo rwiwe haba amahoro.
Mwanamke asimame katika nafasi yake,
N'umukenyezi ahagarare mu kibanza ciwe,
hizi anayestahili katika kwa mume wake,
yerekane ko ari umufasha akwiye ku mugabo wiwe,
ili wenye kupinga watahayarike.
kugira ngo abatugwanya bamaramare cyangwa abaduhaririza bamaramare.
Lakini Biblia inaendelea kuonyesha mstari wa 10, sababu ni kwamba wasiwe waibaji, bali waonyeshe uaminifu mwema wote, Ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Amen. Ili wayapambe mafundisho. Mstari wa 10.
Umurongo w'10 avuga ngo
Hapo walikuwa ni watumwa wanaoelezewa, lakini
badakorakora ariko berekane ukuyoboka kwiza kose, kugira ngo muri byose basharize ivyigishwa vy'Imana umukiza wacu. Imana nishimwe. Aba n'abashumba canke abakozi bakorera abandi bariko barashikirizwa aya majambo.
Lakini pia huu ni hitimisho la wote ambao wametajwa katika sura hii,
Ariko aba nibo aya majambo asozererako mu migwi yariko irahanurwa, yariko iravugwa muri iyi nyigisho,
kwamba kazi yetu kubwa kama kanisa la Kristo Yesu,
yuko twebwe nk'ishengero rya Kristo Yesu igikorwa kinini dukwiye gukora,
ukiwa mwanaume, ukiwa mwanamke,
uri umugabo, uri umugore,
ukiwa kijana, ukiwa binti,
uri umusore, uri umwigeme,
uhakikishe maisha yako yanampamba mafundisho ya Mwokozi wetu Yesu Mungu wetu katika mambo yote.
Ubone by'ukuri ko ubuzima bwawe, ukubaho kwawe gushazisha, guhesha icubahiro umwami wacu Yesu Kristo n'umukiza wacu.
Kwa nini?
Kubera iki?
Mstari wa 11.
11, turabandanya muri iyi nyigisho.
Hebu tusomee.
Haratubwira ngo kuko ubuntu bw'Imana bwaserutse buzanira abantu bose agakiza, butwigisha kwikunkumura ukutubaha Imana no kwifuza iby'isi, bukatwigisha kwama tudahugumba, tugororoka, twubaha Imana mu gihe cya none, twiteze ivyizigiro by'amahirwe no kuzoseruka k'ubwiza bwa Yesu Kristo, niwe Mana yacu ihambaye n'umukiza, yatwiguze kugira ngo ducungure, adukure ku ibyo twagabitanije byose, kandi yihumanurire ubwoko ngo bube icibare ciwe, barwane ishaka ry'ibikorwa byiza.
Amen. Amen.
Amen.
Mstari wa 13 ndio hasa Roho Mtakatifu alisisitiza.
Umurongo w'13 cyane cyane niyo Mpwemu Yera ashimikira.
Na mimi ningekuomba nisikilize kwa muda mfupi sasa.
Nanjye ndagusabe ugerageze unyumvirize umwanya muto.
Anasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Hatubwira ngo twitega ibyizigiro by'amahirwe no kuzoseruka k'ubwiza bwa Yesu Kristo.
Kanisa la Yesu tuna tumaini.
Shengero rya Yesu, dufise icizigiro cyangwa ivyizigiro.
Na kitu ambacho kimetufanya tukae hapa kwenye mlima huu,
N'icyatumye dukoranira kuri uyu musozi,
sababu inayotufanya tumtumikie kwa kutoa nguvu zetu na kazi zetu,
igituma dushobora dukwiye kumukorera n'inkomezi zacu zose n'ubutunzi bwacu bwose,
tutumie mali zetu,
dukoreshe ubutunzi bwacu, dukoreshe ukumenya kwacu,
tutumie elimu zetu, tutumie chochote tulicho nacho,
dukoreshe icyo tuzi, icyo dufise cyose,
ni kwa sababu tuna tumaini lenye baraka.
Nuko dufise ibyizigiro bizodushikana ku mugisha.
Ulimwengu ulipofikia wakati huu uko katika hali ya kuchanganyikiwa.
Iyi si tugezemo muri ibi bihe igeze ahantu ho kuzazanirwa.
Kuna mambo ambayo yanaleta utisho katika dunia.
Hari ibintu bikomeye biriko biteye ubwoba biriko biraba ku isi.
Huoni mtu aliye na amani ya kutosha.
Nta muntu wosanga afise amahoro akwiye.
Watu wanaingia katika hili, katika lile, ili wapate amani inayostahili.
Abantu bagerageza kwita muri ibi no mu bindi no mu bindi kugira ngo baronke amahoro ashitse.
Shughuli mbalimbali za kijamii katika level ya kidunia, ya dunia nzima inakuwa katika hali ya ugumu.
Ni ukuvuga ibikorwa byose byo mu miryango muri iyi si turimwo bigeze ahantu bigumye, bigoye.
Watawala wanapata ugumu,
Abaganza bageze mu bihe birabagumiye.
na unakuta wananchi wanakuwa na malalamiko chungu mbovu.
Abanyagihugu nabo usanga bafise imyidodombo mibi.
Lakini nataka kukuambia ni wakati,
Ariko nagomba ndakubwire n'igihe,
ni wakati ya mambo ambapo shetani sasa anajaribu kuleta vurugu katika dunia ambayo haiwezi kuongozeka.
nagira ndakubwire ko ari igihe Satani ateye umuvurungano kugeza aho isi itagishobora gutwarika.
Vita vya Urusi na Ukraine, mnakumbuka, vimeleta tabu na hofu na tabu nyingi.
Intambara y'Uburusiya na Ukraine murazi ingene yateye ingorane nyinshi n'amarushwa menshi.
Kila mahali kumekuwa na mfadhaiko,
Ahantu hose abantu baracitse intege, barateye ubwoba.
vitu vinapanda bei, hakuna namna ya kudhibiti,
Ibintu byaduze amabeyi ku ibiciro ku buryo ata muntu ashobora kubigarura.
lakini watu wanatafuta kupigana.
Ariko abantu bagerageza kunigana.
Hofu ya vita ya tatu inaonekana ikitawala dunia.
Ubwoba bugaragaza intambara ya gatatu y'isi bukwiye abantu bose, bubateye ubwoba.
Unakuta kwenye mitandao watu wanasema labda ni vita ya tatu, labda ni vita ya tatu nataka kutokea ya dunia.
Abantu usanga ku buryo bwa none bariko baravuga ati ngira ni intambara igira gatatu, ni iyi ni intambara igira gatatu yadutse, nigira ibe.
Hofu imetawala.
Ubwoba buraganje.
Lakini nataka kuwapa habari njema.
Ariko nagomba mbabwira inkuru nziza.
Lipo tumaini lenye baraka kwa watakatifu.
Hari icyizigiro kubera icyizigiro cy'umugisha.
Yesu akasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu,
Yesu yavuze ngo ntimuhagarike imitima yanyu,
msifadhaike mioyoni mwenu,
ntimuhagarike imitima yanyu,
ninakwenda kuandalia makao,
ngiye kubategurira ibyicaro
ili pale nilipo na ninyi muwepo.
kugira ngo aho ndi namwe abariho muba.
Yesu akasema kupitia mtumishi wake Yohana,
Yesu arabivuga acishije mu mukozi wiwe Yohana.
miaka 65 akiwa Yesu ameshapaa kwenda mbinguni.
Mu myaka ya 65 Yesu amaze kuduzwa mu ijuru.
Miaka 65 imeshapita Yesu akiwa ameenda mbinguni.
Yesu yamaze kuduga haciye nk'imyaka 65,
Akamfunulia mtumishi wake mtume Yohana.
abihishurira umukozi wayo Yohana.
Yohana akiwa ametupwa katika kisiwa cha Patmo.
Yohana icyo gihe yatawe mu kizinga cya Patimo,
Anasema, kwa kuwa umelishika neno langu,
aramubwira ngo kuko witondeye ijambo ryanje,
umelishika neno la subira yangu,
kuko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanje,
nitakulinda utoke katika saa iliyo tayari kujaribu ulimwengu wote.
ngo nzokuzigama, ngo ndagukure mwigeragezwa, mwihamwa n'igeragezwa rizoba rigira ryaduke ku isi yose.
Anaendelea anasema sura ya 3 ya Ufunuo 11.
Aho mu Byahishuriwe Yohana 3:11 ashishikara kuvuga aya majambo,
Anasema, naja upesi,
havuga ngo ehe ndaza vuba,
shika sana ulicho nacho,
wumire ku cyo ufise,
mtu yeyote asije akaitwaa taji yako.
ntiyagire umuntu n'umwe yokunyaga igitsibo cyawe.
Ninashangaa kwa sababu anasema mtu, hasemi shetani.
Ndatangara kuko havuga ngo umuntu, hatavuga ngo Satani.
Lakini shetani hatembei yeye bila kupata lifti ya kumbeba.
Ariko Satani ntagendagenda atawese umuntu amuha amwunguruza cyangwa amuha lifuti.
Shetani anakaa juu ya mtu.
Satani agomba kuja hejuru y'umuntu.
Wewe utamwona mtu,
Wowe uzobona umuntu,
mume wako anaweza shetani akamtumia,
wowe uzobona umuntu, ariko umugabo wawe Satani ashobora kumucako,
mke wako anaweza akamtumia, wazazi wako wanaweza wakatumiwa, rafiki yako anaweza akatumiwa, rafiki yako,
umugore wawe Satani ashobora kumukoresha, abavyeyi bawe barashobora gukoreshwa, mugenzi wawe arashobora gukoreshwa,
mtu uliyemwamini anaweza akatumiwa.
umuntu wari wizigiye ukaza ubona ni wakoreshejwe.
Lakini Yesu akatahadharisha,
Ariko Yesu yaratugabishije,
angalia sana,
Witegereze cyane, ube maso cyane,
mtu asije akaitwaa taji yako.
ube maso kugira ngo ntihagire umuntu agutwara igitsibo cyawe.
Umefika wakati wa kujisimamia wewe mwenyewe.
Harageze igihe ko wihagararira wowe ubwawe.
Ikiwa mume wako hataki mwende mbinguni, wewe useme mimi nakwenda.
Naho umugabo wawe atakibishatse byo kuja mu ijuru, ariko wowe uvuga uti: "By'ukuri jewe ndabandanya nshikeyo."
Ikiwa mke wako anasema ya kwenda mbinguni, usiniambie, wewe ukaze mwendo uende,
Namba umugore wawe ageze aho avuga ngo ibyo kuja mu ijuru jewe ntumbaze, ariko wowe ushishikare kugira ngo ubandanye,
kwa sababu wakati umefika na hakuna mtu ajuaye siku wala saa.
kuko igihe kirageze kandi ntawuzi umunsi cyangwa isaha.
Dalili zote zimekwisha kuenea,
Ibimenyetso byose byamaze gushika,
imebaki kusikia parapanda ya Bwana ikilia.
igisigaye ni ukumva inzamba y'umwami igiye kuvuga.
Italia, Yesu atasimama kule mawinguni.
Inzamba izovuga, Yesu ahagarare mu bicu.
Watu watakuwa wanafanya biashara kama kawaida.
Abantu bazoba bariko baradandaza nk'uko bisanzwe,
Watu watakuwa wanafanya shughuli zao kama kawaida.
abantu bazoba bari mu bikorwa byabo nk'uko bisanzwe.
Yesu anasema wengine watakuwa wamelala kitandani, watu wawili, mmoja atwaliwa na mwingine aachwa.
Yesu yavuze ngo icyo gihe babiri bazoba baryamanye ku buriri, umwe azojanwa uwundi asigare.
Waendesha pikipiki watakuwa wanaendelea kuendesha pikipiki zao,
Abanyonga amapikipiki bazoba babandanya amapikipiki yabo,
lakini wale wanaongojea wenye tumaini la baraka watanyakuliwa na kuziacha pikipiki zao.
ariko abantu bafise ivyizigiro vyo kuzoshikira imigisha nyayo bazonyakurwa, basiga amapikipiki yabo.
Kutakuwa ni wakati wa ajali nyingi.
Kizoba ari igihe c'amagisida menshi.
Watu watagongana mjini, maana dereva akichukuliwa gari na kosa uelekeo.
Abantu mu bisagara uzosanga imodoka ziriko ziragongana, kuko abashoferi bazoba bafise ivyizigiro bazojanwa, imodoka zibura ingene zifata.
Utakuwa ni wakati wa kuchanganyikiwa zaidi.
Kizoba ari igihe cyo kuzazanirwa giteye ubwoba.
Ofisi za polisi zitajaa taarifa na watashindwa hata kuandika,
Ibiro by'abapolisi bizokuzuramwo amakuru, ntibazona bishobora kuvyandika,
kwa sababu taarifa za watu kupotea zitakuwa nyingi.
kuko inkuru zizoba zivuga ko hari abazimiye zizoba ari nyinshi cyane.
Polisi na wanajeshi ambao wameokoka watakuwa wameondoka,
Abapolisi n'abasirikare bakijijwe bazoba bagiye.
wakati ofisi zao zitakuwa wazi.
Muri ico gihe amabiro yabo azosigara agaragara.
Nina wasiwasi mifumo ya simu itakuwa na kazi kutokupitisha, maana yake matumizi ya simu yatakuwa yataongezeka kupita kawaida. Yataongezeka kupita kawaida.
Niyumvira ibi bintu by'amatelefone ko bizorushiriza gukora cyane, kuko hazoba hari ibintu biteye ubwoba byabaye.
Kila mmoja atakuwa anataka kutoa taarifa zake.
Umwe wese azoba akwiye kugira icyo avuze, agatanga inkuru ziwe, uwundi agatanga inkuru kuri telefone.
Mawasiliano kwa ndugu na ndugu yatafika wakati mitandao inalemewa na haiwezi kufanya vizuri.
Ni ukuvuga uguhamagarana kw'inshuti n'inshuti no kuronderana, nibaza ko kutazokoroha kuko amarezo azoba yaremerewe.
Mfanyabiashara aliyeokoka atakuwa anauzia mtu kitu,
Umudandaza yakijijwe azoba ariko aragurisha ikintu aguriza umuntu,
na halafu wakati anapokea hela,
igihe azoba ariko aratora amahera,
dakika ya kunyakuliwa inatokea.
umunota wo kunyakugwa ugaca ushika.
Na halafu sasa yule mtu anayenunua kama hajaokoka atashangaa kwamba aliyekuwa anamuuzia amepotelea wapi.
Umuntu yariko aramugurira kuko atazoba akijijwe azokwisanga atangaye, wa muntu nariko nashorera mbega aroyehe?
Wakati kina mama wanajifungua kula hospitalini,
Igihe abakenyezi bazoba bariko baribaruka mu bitaro,
wale wazalishaji watashangaa walikuwa na mzalisha aliyemwamini Yesu ameondoka, hana hawamuoni amekwenda wapi.
abakirizi bazokwisanga batangara, uwo bariko barakira basanze atakihari. Bibaze bati: "Mbega wa muntu twariko turakira, wa muvyeyi aroyehe, akamanganiyehe?"
Mtu atakuwa ananunua kitu na kwa kuwa ameokoka ametoa tu pesa tu, tayari ameondoka, na anayemuuzia hamuoni aliyekuwa ananunua.
Umuntu azoba ariko aragura gutya, agomba gutanga amahera, akanyakuro gashika ce yigira, wa wundi azosigara amutangariye ati: "Mbega aroyehe?"
Biblia inasema itakuwa usiku au mchana.
Bibiliya itubwira ngo bizoba ari mw'ijoro ahandi Ari ku murango.
Saizi kuna mahali ambapo ni usiku
Ubu turi ngaha hari abandi ari mu ijoro,
na mahali pengine ni mchana kama tulivyo.
ahandi naho ni ku murango nk'uko natwe biri.
Kwa hiyo uwezekano wa shughuli mbalimbali kwa zinaendelea kila sehemu utakuwa upo.
Ku bw'ibyo rero bigaragara ko ibikorwa impande n'impande mu mpande zine z'isi bizoba bibandanya.
Wale watu ambao wamekuwa ni watu wa kutisha katika dunia
Abantu baboneka ko ari ibihangange hano ku isi batinyitse,
watapigwa na butwa kutokana na tukio la kanisa la Kristo kunyakuliwa. Butwa mshangao mkubwa, hofu.
ngo bazofatwa no gutangara kuko bazobona ibyabaye biteye ubwoba batigeze kubona.
Kila mmoja atatetemeka.
Umwe wese azohinda umushitsi,
Lakini wale waliomwamini Yesu Kristo na kutubu dhambi na kuziacha
ariko aba bantu bizeye Yesu Kristo bihanye ibyaha bakabireka
watakuwa wamenyakuliwa na kumlaki Yesu mawinguni.
bazoba bajanywe kandi basanganiye Yesu mu kirere.
Kwa watu hao watakaonyakuliwa,
Kuri abo bantu bazonyakurwa,
majumba ya fahari hayatakuwa na thamani tena kwao.
inzu z'ibyubahiro ntizizosubira kugira ibyubahiro kuri bo.
Magari ya fahari hayatakuwa na heshima tena kwao,
Imodoka zigezweho nta gaciro zizoba zikibafitiye,
na wala hawatavitamani vitu hivyo,
kandi ibyo bintu ntibazabyifuza
maana watakuwa wamenyakuliwa na kumlaki Bwana.
kuko bazoba bajanwa basanganiye Umwami mu kirere.
Waliomtumikia Mungu kwa nguvu zao na kwa mali zao
Abakoreye Imana n'inkomezi zabo n'ubutunzi bwabo
watakuta majumba mazuri yakiwangojea.
bazosanga hari amazu bateguriwe barindiriye.
Watafurahia kutembea katika mitaa ya dhahabu.
Bazonezerwa kugendagenda mu makaratiye y'amazahabu.
Walioitwa masikini hawataitwa masikini tena.
Abahora bitwa boro ntibazitwa boro kandi
Walioitwa wenye kudharaulika watapata heshima huko mbinguni.
abari bakengeretse hano ku isi bazoba abanyacubahiro mu ijuru.
Sifa itakuwa ni moja tu.
Hazoba hari ishimwe rimwe gusa.
Wewe utaambiwa karibu mwanangu,
Wewe icyo uzabwirwa, uzabwirwa ngo kaze mwana wanjye, kaze mwana wanjye.
karibu mwanangu. Pole kwa mambo ya dunia, pole kwa mateso uliyoyapata, pole kwa majaribu uliyoyapata, pongezi kwa kuvumilia sana.
Mpore cyane n'iby'isi mwahuye, mpore ibyago byagushikiye, mpore amageragezo waciyemo. Oh, turagukeje ko wihanganye cyane.
Kipindi hicho kitakuwa hivi.
Icyo gihe kizoba kimeze gutya:
Tukiwa huko mbinguni kutakuwa na hukumu ya watakatifu inaitwa.
twibereye hariya mu ijuru hazoba urubanza rw'abera, nibwo ruzohaguruka.
Shughuli ya kwanza itakuwa ni kazi zetu kupimwa.
Igikorwa cya mbere kizokorwa turi mu kirere imbere y'Imana ni ibikorwa byacu kuzogerwa.
Na Yesu Kristo kama Bwana wa kazi hizo atakuwa hakimu wa kupima na kutoa hukumu kwa kazi zetu.
Yesu Kristo nka databuja arongoye ivyo bikorwa niwe azoba nk'umucamanza kugira ngo asuzume ivyo bikorwa twakoze.
Kitakachopimwa ni kitu kimoja.
Ikintu kizogerwa cyangwa kizopimwa n'ikintu kimwe.
Ulikuwa na nia gani ulipokuwa unanitumikia?
Hazopimwa iri jambo rivuga ngo wari ufise ishaka ki igihe wari kurankorera?
Kuna wengine wanaweza kutumika kwa sababu ya kutaka sifa.
Hari bamwe bashobora gukora ibintu bikomeye bironderera gusa gushimwa.
Na hata kama ungefanya mambo makubwa namna gani,
Naho wokora ibintu bikomeye cyane bingana gute,
kama unataka watu wakusifie,
namba ugomba amashimwe yo gushimwa n'abantu,
kama hata ningehubiri kwa kiasi gani,
namba novuga ubutumwa ku rugero rungana rute,
lakini nia ya moyo wangu ni kwamba nisifiwe.
ariko ishaka riri mu mutima wanjye ngomba gushimwa,
Kama nitaimba kwa kuimba,
namba noririmba ngasubira nkaririmba,
lakini moyo wangu nadai nisifiwe,
ariko umutima wanjye icyo urondera ugushimwa,
hapo kazi zetu vinasema kwamba zitapimwa kwa moto na zitachomwa katika moto.
aho tubona ko ibikorwa byacu bizogerwa n'umuriro Kandi ibikorwa byacu biragaragara ko bizosha.
Lakini wale waliotumika kwa sababu ya heshima ya Mungu,
Ariko aba bantu bakoze, bazoba barakoze kubwo guhesha Imana icubahiro,
chochote ulichokifanya ikiwa ni kwa heshima na utukufu wa Mungu,
icyo ari cyo cyose wakoze ariko ari kubwo guhesha Imana icubahiro no kubwo gushimagirisha Imana,
ukijua kwamba wewe si kitu lakini Yesu ndiye kitu,
ukamenya wowe ko ataco umaze ariko Yesu ko ari we akimaze, uzokwambikwa igitsibo.
utavikwa taji. Kuna taji zinatusubiri.
Hari ibitsibo biturindiriye,
Kuna taji zinasubiri wachungaji.
hari ibitsibo birindiriye abakozi b'Imana, hari ibitsibo birindiriye abaririmbyi, hari ibitsibo birindiriye abasenzi,
Kuna taji zinasubiri waimbaji. Kuna taji zinasubiri waombaji. Kuna taji zinasubiri watoaji.
hari ibitsibo birindiriye abatanga,
Kuna taji zinasubiri waaminifu.
hari ibitsibo birindiriye abizigirwa.
Huko hukumu haitakuwa ya kwa ajili ya wenye dhambi.
Hariya urubanza rwaho ntiruzoba rwo guharira abanyabyaha.
Wenye dhambi watakuwa wamebaki duniani.
Abanyabyaha bazoba basigaye ku isi.
Biblia inasema moto utachoma
Bibiliya itubwira ngo umuriro uzobigeza ico birimwo.
kama utakuwa ulijenga kwa dhahabu,
Namba uwo wubakishije izahabu,
kama ulijenga kwa fedha, kama ulijenga kwa mawe ya thamani,
namba wubakishije ifeza, namba wubakishije amabuye y'igiciro, namba wubakishije ibiti, namba wubakishije ibishakashaka,
kama ulijenga kwa miti, kama ulijenga kwa majani, hapo moto wa Mungu utapita kuijaribu kazi yako.
aho umuriro w'Imana uzobigeza ico igikorwa cyawe kirimo.
Na Biblia inasema kuna watu wataokoka kama kwa moto.
Kandi Bibiliya itwereka yuko hari abazokira nk'abokowe mu muriro.
Ni kama kuponea chupuchupu.
Ni nk'umuntu ahatswe,
Kuponea chupuchupu
umuntu ahatswe avuye ku manga.
ni sawasawa na mtu alitaka, yani anarukia tu ndani na mlango unafungwa.
Ni nk'umuntu kibaye nk'igihamana yinjiye giturumbuka, urugi rugaca rwugarirwa aho nyene.
Kuna watu watakuwa wametubu siku hiyo hiyo
Hari abantu bazaba bihanye uwo munsi nyene,
na parapanda inalia,
inzamba ikivuga,
watakuwa wamepata neema ya kuokoka kama kwa moto.
abo bantu bazaba bagize igihamana co gukira nk'uwokowe mu muriro.
Taji nyingine itakuwa ni ya waaminifu. Taji.
Igitsibo kindi kizoba ibitsibo binini vy'abizigirwa.
Uaminifu wako pia wa maisha ya kiroho utapimwa.
Ubwizigirwa bwawe kandi bwo kubaho mu buryo bw'ubukristo bw'umutima buzogerwa.
Kuna watu ambao wanaanguka na kuinuka, wanaanguka na kuinuka, maisha yao ni kuanguka na kuinuka, kuanguka na kuinuka.
Hari abantu mu by'agakiza ubuzima bwabo ari ukugwa no kubyuka, yaguye yabyutse, yaguye yabyutse.
Injili ikihubiriwa kapata moto, anakuja na tubu.
Ubutumwa buvuzwe agafatwa n'umuriro acaza agapfukama akihana.
Lakini Yesu anaowataka ni mashahidi
Ariko Yesu aba akeneye n'ibyo abona, ibishingantahe,
ambao watakuwa mashahidi wake katika ulimwengu huu.
abazoba ibishingantahe vyiwe cyangwa ibyo abona vyiwe muri iyi si,
Ushuhuda wa maisha yao, ili uweze huo ushuhuda wa maisha yao uwahubiri wengine wamjie Yesu.
igishingantahe c'ubuzima bwabo kugira ngo cigishe abandi kibazane kuri Yesu.
Hilo kanisa litakaa miaka 7 huko juu.
Icyo gihe ishengero rizomara imyaka 7 mu kirere.
Baada ya kazi kupimwa, kila mmoja atapewa taji yake.
Inyuma y'ibikorwa gupimwa, umuntu wese azohabwa igitsibo ciwe.
Baadaye tutakuwa kwenye ile sherehe, karamu nzuri ya Bwana na bibi harusi wake.
Hanyuma tuzoba muri bwa bukwe bwiza bw'umwagazi w'intama w'Imana n'umugeni wiwe.
Hapo ni kanisa na Kristo.
Aho dusanga ari ishengero na Kristo.
Malaika ndio watakaoshughulika kuhudumu.
Abamarayika nibo bazosereva muri ico gihe.
Sisi tutakuwa ni wageni wa heshima.
Twebwe tuzoba turi abashitsi babubahwa.
Tutakuwa sisi ni mabwana, ni mabibi harusi wa Kristo Yesu.
Twebwe tuzoba turi umugeni wa Kristo Yesu.
Na kwa sababu hiyo tutakuwa tunafurahi, tunaangalia malaika wanapanda, wanashangaa.
Kubw'ivyo tuzokuzura umunezero udasanzwe tubona abamarayika bariko baradusereva dutangara.
Watasema hawa wametoka wapi?
Bazavuga ngo mbega babavuye hehe?
Watasema, wataambiwa wametoka katika dunia ile iliyoharibika.
Bazobwirwa ngo aba bavuye muri asi y'umubabaro, isi yononekaye.
Heshima takayokuwa nayo ni kwa kuwa tumevumilia na kuishi katika dunia chafu, bado tukatunza utakatifu.
Icubahiro tuzaba tugize ni uko twabaye mu isi mbi, isi ihumanye, ariko tukihangana ntitwiyanduze.
Wakati huo duniani kutakuwa na kipindi cha dhiki kuu.
Muri ico gihe hano ku isi hazoba hari umubabaro ukomeye utigeze kubaho,
Mara kanisa linaponyakuliwa, mpinga Kristo ataanza kazi yake.
kuko ishengero igihe rizoba rijanywe, Antikristo azoca atangura igikorwa ciwe co kuganza.
Wakati huo atatokea kama mtu mwema.
Ico gihe azoseruka nk'umuntu mwiza.
Dunia itakuwa imechanganyikiwa.
Isi muri ico gihe izoba izazaniwe, izoba iyoberanye,
Mambo ya uchumi yatakuwa yanaleta shida dunia nzima.
ivy'ubutunzi bizoba biyoberanye, bizanye ingorane ku isi yose.
Habari ya watu wengi watakatifu kutoweka duniani itakuwa imeleta usumbufu katika akili za watu.
Inkuru z'uko hari abantu benshi aribo abo bera bazoba baduganywe izoba yateye ingorane mu bwenge bw'abantu benshi.
Hapo ndipo dunia itakuwa inahitaji mfariji,
Ico gihe niho isi izoba ikeneye uza kuyihumuriza,
lakini kwa bahati mbaya watapata mfariji wa uongo.
ariko ku gihamana kibi bazoronka uza kubahumuriza w'umubeshi, w'umunyakinyoma.
Biblia inasema ya kwamba katika Ufunuo 6 atakuwa amepanda farasi mweupe
Bibiliya itubwira mu Vyahishuriwe Yohana yuko ngo azoza ku ifarasi yera,
na atakuwa na upinde.
Upinde.
Umuheto sio nini?
Ngo azoba afise iriko n'ikimenyetso c'umunywamazi.
Upinde ni muheto, umuntu agomba kugwana.
Ngo azoba afise ikimenyetso c'umuheto.
Sijui kama Biblia ya Kirundi inasemaje vizuri. Sura ya 6
Mu gice ca gatandatu Ivyahishuriwe Yohana turaba uko habivuga.
ni aina ya silaha ya vita kwa kipindi hicho.
Ni ukuvuga ngo azoba azananye n'ikigwanishwa c'intambara.
Kwa hiyo sura ya 6 mstari ule wa kwanza anaelezea kidogo. Hebu asome ili tupate vizuri.
Reka tusobanukirwe neza. Mu gice cya gatandatu ku murongo wa mbere havuga ngo: mbona umwagazi w'intama amena kamwe muri twa dushashara ndwi tumatanije ca gitabo. Numva kimwe muri bya binyabugingo bine kivuga nk'ijwi ry'inkuba kiti: ngwino. Mbona ifarasi y'igitare, kandi uyicaye ko yari afise umuheto.
Asante sana. Alikuwa amevaa huo upinde,
Ngo uwarayibyagiye ko yari yambaye umuheto,
ingawa alikuwa amepanda farasi mweupe.
naho yari ku ifarasi y'igitare nziza,
Anajionyesha kama mtakatifu, mtu wa amani, wakati sio mtu wa amani.
agaseruka aboneka nk'umuntu w'amahoro, nk'umuntu w'umugororotsi, ariko kandi atari umuntu azanye amahoro.
Huyo Kila kiongozi wa dunia atamsikiliza.
Umutware wese wo kuri iyi si ategerezwa kuzomwumviriza.
Kila kiongozi wa dunia, wale wakubwa wanaoshangaza leo, wale wa G7 na au watu gani, wale wenye mataifa makubwa,
Abatware bose b'ibihangange batwara ibihugu bikomeye ku isi
watakosa la kufanya.
bazobura ico bakora bamwumvirize.
Watahitaji mtu wa kuwasaidia, kuwapa maarifa.
Bazoba bakeneye umuntu wo kubafasha ngo bahe ubumenyi cyangwa ubuhinga.
Na ndipo atakapodhihirika huyo mpinga Kristo.
Niho uwo Antikristo azokwigaragaza,
Atasema tulieni, tulieni.
niho azoza abahumuriza ati: humura, humura.
Atadanganya akisema Mungu amewatowesha wale watu waliokuwa wanajidai wameokoka.
Azobahenda babwira ati: Imana yakuyeho ba bantu babandi bahora bishima ngo barakijijwe,
Hawa ndio walioletea tabu dunia.
aba nibo bateje amagorwa isi.
Tafuteni hata kile kitabu kilichokuwa kinawasumbua.
Ati rondera rero cya gitabo bakoresha cyabatera iyo ngorane.
Na hicho kitabu ni Biblia.
Kandi icyo gitabo ni Bibiliya.
Hakikisheni akipatikana hicho kitabu katika watu.
Nimurabe aho cyoboneka hose kibonekane.
Na sasa, na mtu atakayeendelea kutaja mambo ya kitabu kile atakamatwa na kusumbuliwa.
Kandi umuntu wese wagira icyo abandanije kuvuga muri icyo gitabo cya Bibiliya azofatwa atezwa amagorwa.
Kwa miaka 3.5 ya kwanza atajaribu kuonekana kama mtu wa amani.
Mu myaka 3 ya mbere n'inusu azogerageza kwiyerekana ko ari umuntu w'amahoro.
Ataruhusu Israeli wajenge hekalu lile la zamani kama la Sulemani.
Azorekurira Abisirayeli ngo bubake urusengero rwa mbere nka rwa rundi rwa Salomo.
Atakuwa na siku hizi tunapata taarifa kwamba vitu vya kujenga hekalu lile vimekwisha kuandaliwa.
Azoba afise ibintu vyo kubaka urwo rusengero, bigaragara ngo biza byaramaze gutegurwa.
Na tabu ni kwamba wanajenga wapi hilo hekalu?
Ikibazo aho kiri no mbega bazogubaka hehe?
Kwa sababu mahali pale penye ule uwanja wa Sulemani imejengwa misikiti miwili mahali pale,
Bozubaka hehe? Kuko muri cya kibanza Salomo yari yubatsemwo hakoraniyemwo imisigiti niyo yubatswemwo muri ako karere.
na hawawezi kujenga mahali pengine kabisa.
Kandi urwo rusengero nta handi bashobora kurwubaka namba,
Lazima iwe kwenye uwanja ule ule wa Sulemani.
ni ngombwa baze bubake muri ico kibanza nyene Salomo yari yubatsemo.
Kutakuwa na makubaliano kati ya Israeli na huyo mpinga Kristo.
Hazoba amasezerano hagati y'Abisirayeli na Antikristo.
Kwa hiyo misikiti itabomolewa
Kubw'ivyo iyo misigiti izorandurwa
ili hilo hekalu lipate kujengwa hapo.
kugira ngo urwo rusengero rwubakwe aho hantu.
Atakuwa yeye maneno yake ni amani, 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 amani,
Ico gihe Antikristo azoba atangaza amahoro, avuga ngo amahoro, amahoro, amahoro.
na watu watazubaa katika maneno yake ya udanganyifu.
Abantu rero bazosamarira muri ayo majambo yiwe y'ibinyoma.
Na ndipo Israeli watashangaa akiwa amewageuka,
Niho Abisirayeli bazotangara abahindutse,
kwa sababu atakwenda kutoa dhabihu isiyoruhusiwa katika hekalu lile la Yerusalemu.
kuko Antikristo azotegeka aza gutanga ibimazi bitemewe gutangwa muri urwo rusengero rw'i Yerusalemu.
Na ndipo vita kati ya mpinga Kristo na mataifa yanayomuunga mkono vitakavyotokea kati ya Israeli na mataifa mengine.
Niho rero intambara y'ibihugu bizoba bigwanya Antikristo na cyane cyane Abisirayeli izociba hagati y'Abisirayeli na Antikristo n'ibihugu bimushigikiye.
Ninamaanisha kuna mataifa yatakuwa yanamuunga mkono mpinga Kristo, hayo yote yataungana ili kuipinga Israeli.
Bigaragara yuko hari ibihugu bizoshigikira Antikristo, nibyo bizokwifatanya na Antikristo kuza kurwanya ubwoko bw'Imana bw'Abisirayeli.
Wakati wa dhiki kuu
Igihe cy'umubabaro utigeze kubaho,
ni miaka 3 tena ya baada ya miaka 3.5, ni miaka 3.5 ya baadaye.
ico kiringo naco kizoba ari ikiringo kigira kabiri, kizoba kije gusubira ico kiringo carimwo amahoro mugabo atariyo, kizoba umubabaro utigeze kuboneka.
Kutakuwa na mapigo mengi ya Mungu.
Ico kiringo kigira kabiri kizobamwo ibyago bikomeye bitanzwe n'Imana.
Watu watatafuta kufa wasipate kufa.
Abantu bazoba bifuza gupfa ariko ntibabishobore.
Watu watatamani kuokoka wakijua kwamba kanisa lilikwenda, lakini itakuwa ni wakati mgumu kupokea wokovu.
Abantu bazoba bifuza gukizwa kuko ishengero ry'Imana rizoba ryagiye, ariko ntibizoba vyoroshe kugira ngo bakizwe.
Ningeita kwamba itakuwa ni wakati wa neema ya pili.
Nari kucita ico kiringo yuko ari ikiringo c'ubuntu bugira kabiri.
Neema ya kwanza ni hii tulionayo leo.
Ubuntu bwa mbere ni iki gihe turimwo uyu munsi.
Watu wanahubiriwa habari njema waokoke, lakini hawataki kuokoka.
Abantu babwirwa ubutumwa bwiza ngo bakizwe, ariko ntibashaka gukizwa.
Dhiki kuu itakuwa ni kipindi Mungu atamwaga ghadhabu yake juu ya watu waliomkataa.
Muri uwo mubabaro mukomeye utigeze kubaho, ni igihe Imana izoba iri kuyasuka ibyago ku bantu bose bayihakanye.
Kutakuwa na hali ambayo siwezi kuelezea moja moja kipindi hicho.
Hazoba ntashobora kudondora by'umubabaro by'ibyago bitigeze kubaho, ntodondora kimwe kimwe.
Mwisho watafikia wakati wa vita ya Armageddon.
Kw'iherezo hazoca hashika ya ntambara ya nyuma Yitwa Harimagedoni.
Hiyo ndiyo dunia inasubiri kuwa vita ya tatu.
Iyo niyo isi yama yicura izoba intambara igira gatatu.
Sisi watakatifu tutakuwa tumeandika 4 huko mbinguni,
Twebwe abera tuzoba twiyandikiye kane twibereye mu ijuru, tunezerewe, turi kumwe na Yesu, tunezerewe,
tukiwa na furaha, tukiwa pamoja na Yesu, tukiwa tuna furaha, hatuna tabu, hatuna njaa, hatuna chochote cha tabu.
nta marushwa, nta ntambara, nta nzara, nta kintu cy'icyago na kimwe.
Mateso, magonjwa ya namna yote hayatakuwepo.
Ibyago n'indwara z'uburyo bwose tuzoba twabirenganye.
Tutamwangalia tumekaa na Yesu
Tuzitegereza Yesu twicaranye nawe, kandi tuzogira umunezero mwinshi.
na tutakuwa na furaha nyingi. Lakini wakati vita imepamba moto,
Ariko intambara izoba ishushe,
Biblia inasema kwamba itakusanyikia hapo Israeli.
tubona ngo iyo ntambara izokwegeranirizwa muri Isirayeli.
Biblia inasema ni katika bonde linaitwa bonde la Megido.
Bibiliya ivuga ko azoba ari mu kiyaya
Megido. Megido.
Megido. Cy'imegido.
Na mahali hapo nimesoma nikakuta kwamba kuna jemedari mmoja wa Kiingereza anasema bonde hilo duniani kote ndio linalofaa kupigania vita.
Aho hantu muri ako karere niho umujenerale umwe w'umwongereza yavuze yuko ari ikiyaya cyiza kibereye kurwaniramo.
Kuna bonde,
Hari ikiyaya.
Nabii Yoeli anasema ni bonde la kukata maneno,
Umuvugishwa Yoeli yavuze ko ari ikiyaya gihagarika amajambo.
linaitwa ni bonde la Yehoshafati,
Citwa ikiyaya cya Yehoshafati,
ambako maneno yote yatakatiwa hapo.
aho ibintu byose bizohagarikirwa ngaho.
Hapo ndipo Yohana aliona damu, watu wakiuawa, vita imetendeka hadi damu zinatembea kama mto maili 200.
Aho niho Yohana yeretswe abona hazoba intambara ikomeye, hagaseswa amaraso azotemba nk'uruzi, nk'ibirometero 200.
Sura ya 14 ya Ufunuo utasoma baadaye kuanzia mstari wa 13 utaona habari hizo.
Usomye Ibyahishuriwe Yohana 14 guhera ku 13 uzohabona izo nkuru.
Na ndio maana neno likasema heri wanaokufa katika Bwana tangu sasa.
Nico gituma tubona ijambo ry'Imana ritubwira ngo hahigwa abapfa bapfira mu Mwami.
Katika sura ya 14 ya Ufunuo mstari wa 13
Mu gice c'14 ku murongo w'13 mu Byahishuriwe Yohana
anasema wapate kupumzika baada ya tabu zao.
havuga ngo baruhuke ubutame bwabo.
Israeli watapigwa sana
Abisirayeli bazogwanywa cyane
mpaka wamkumbuke Yesu aliyemsulubisha msalabani.
kugeza aho bazibuka Yesu wabambye ku musaraba.
Ndipo Biblia inasema Yesu atatokea
Niyo Bibiliya itubwira ko Yesu azoca aseruka,
na atashuka pamoja na sisi kanisa lake.
kandi icyo gihe azoseruka azoba azananye natwe ishengero ryiwe.
Kitabu cha Yuda kinazungumza habari hizo
Igitabo cya Yuda kiravuga izo nkuru,
kwamba atashuka pamoja na watakatifu.
hatwereka ngo azomanukana hamwe n'abera,
Yeye ataamua ile vita ya Armagedoni.
niwe azohagarika iyo ntambara ya Herimagedoni.
Utasoma Ufunuo 19 mstari wa 11 na kuendelea.
Uzobisome mu Byahishuriwe Yohana 19 ku murongo wa mbere no kubandanya.
Biblia inasema ndipo atakapowagawia hayawani, ndege wa angani, mizoga ya majemedali na majemedali watakaokufa.
Bibiliya itwereka yuko izo azogabira cyangwa azoshikiriza imivyimba y'abajenerali n'abajenerali bazaba bapfiriye muri iyo ntambara, baribwe n'inyoni zo mu kirere n'ibisiga byo mu kirere.
Ndege na tai na hayawani watakuwa na sikukuu.
Ibisiga byo mu kirere bizogira umunsi mukuru muri ico gihe.
Na ndipo Yesu atamkamata mpinga Kristo,
Niho Yesu azoca afata uyu antikristo,
atamkamata na nabii wa uongo,
azomufatana na wa muvugishwa w'ibinyoma,
atawatupa katika ziwa liwakalo moto.
azobata mu muriro, muri Gehinomu mu muriro.
Lakini atamkamata shetani, atamfungia katika shimo lisilokuwa na mwisho.
Kandi azofata Satani nawe amubohere mu cobo kirekire.
Na ndipo Yesu atatawala miaka 1000 ya amani.
Niho rero Yesu Kristo azoca aganza imyaka 1000, ayiganze mu mahoro.
Hiyo ni Ufunuo 20, utasoma habari hizo kutoka mstari wa kwanza hadi wa 10.
Izo nkuru tuzisanga mu Vyahishuriwe Yohana 20 guhera ku murongo wa mbere kubandanya kugeza ku 10 uzisomera.
Samahani, hadi mstari wa 7.
Mumbabarire, no kugera ku murongo w'indwi.
Kuna mambo yanatendeka mahali pale, watu watakaokuwa wamekufa kwa ushahidi, kwa kujitesa, kwa kuteswa, watafufuka siku ile.
Hari ibintu tubona bizoba byabaye harya, abantu bazoba barashinze intahe bakemanga muri ico gihe, bakemera kwicwa bahowe iryo zina rya Yesu, nabo bazoca bazuka muri ico gihe.
Wataungana na kambi ya watakatifu ambayo ni kanisa la Kristo Yesu.
Nabo nyene bazokwifatanya natwe ku mugwa w'abera kuganzanya na Kristo Yesu.
Hakuna mtu anayeingia mbinguni kwa urahisi tu.
Nta muntu ashobora kwinjira mu bwami bwo mu ijuru ku bintu vyoroshe.
Kumbe kipindi cha miaka 1000 kuna watu wengi watazaliwa,
No muri ico gihe c'imyaka 1000 biragaragara yuko hari abantu benshi bazovuka,
lakini si kutoka kanisa.
ariko si abazovyagwa nabo mw'ishengero.
Hapana, ni wale Wayahudi na watu wengine wa mataifa waliobaki duniani.
Oya, n'Abayuda hamwe n'ayandi mahanga bazoba bari basigaye mw'isi.
Na sasa wakati huo shetani atakuwa amefungwa.
Rero ico gihe turabona ko Satani azoba aboshwe.
Lakini mwisho wa miaka 1000 atafunguliwa shetani,
Hanyuma imyaka 1000 niyarangira Satani azorekurwa
ili wajaribu hawa watu waliozaliwa kipindi hicho na watakaoishi kipindi hicho.
kugira ngo aze kugerageza abana bavutse nabo muri ico gihe c'imyaka 1000.
Na kuna watu watakaomuunga mkono shetani kutoka humo.
Kandi muri ico kiringo nyene hari abantu bazifatanya na Satani.
Itatokea vita ya Magogu na Magogu.
Hazotera intambara ya Gogi na Magogi.
Hapo ndipo wanajeshi ambao shetani atawashawishi watatafuta kushambulia kambi ya watakatifu.
Aho niho Satani azohagurutsa ingabo azitegure kugira ngo zize gutera ubwoko bw'Imana abera aho bazaba bari Yerusalemu.
Na Yesu ataagiza moto kutoka mbinguni utawashambulia wote.
Tubona ko Yesu azotibura umuriro uvuye mu ijuru ubarigate bose.
Hiyo ni mstari wa 7 hadi wa 10 katika kitabu cha Ufunuo 20.
Aha tubona ko tubisoma mu Vyahishuriwe Yohana 20 mstari
7 hadi 10.
umurongo w'indwi kugeza ku 10. Ivyahishuriwe Yohana 20 umurongo w'indwi kugeza ku 10 niho tubibona.
Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11.
Ivyahishuriwe Yohana igice ca 20 umurongo wa 11.
Tunakiona kiti kikubwa cha hukumu cheupe cha Mungu.
Turahabona intebe nini ya yera y'Imana.
Vitabu vitafunguliwa.
Ibitabo bizozingururwa,
Vitabu vya matendo, vitabu vya tabia, vitabu vya maneno ya watu.
ibitabo vy'ibikorwa, ibitabo vy'ingeso, ibitabo vyanditswemo amajambo y'abantu,
Matendo ya kila mwanadamu yatadhihirika wazi.
ibikorwa vy'umuntu wese bizogaragara habona.
Biblia inasema bahari zitawatema watu walio zilizowameza.
Bibiliya itwereka yuko ibiyaga bizogaruka nabo vyatwaye.
Waliokufa ambao hawakufufuliwa wakati kanisa linaondoka watafufuka.
Abapfuye batazutse mu gihe ishengero ryaduga nabo bazozuka.
Kazi vitabu vile vitatoa hukumu juu ya watu hawa.
Ivyo bitabo bizocira imanza abo bantu.
Ufunuo sura ya 20 mstari wa 15 namalizia.
Ivyahishuriwe Yohana 20:15 niho turangiriza.
Anasema kikatolewa kitabu cha uzima,
Turabona ngo hari n'ikindi gitabo c'ubugingo.
kitabu ambacho wanaompokea Yesu wanaandikwa ndani ya kitabu kile.
Muri ico gitabo candikwamwo abantu bakira Yesu bakamwizera.
Kitabu kile kinakaa mikononi mwa Yesu.
Ico gitabo cama kiri mu biganza vya Yesu.
Biblia inasema hivi, ikiwa mtu hakuonekana
Bibiliya itubwira ngo, Bibiliya ivuga ngo umuntu wese atabonetse
kati ya kile kitabu cha uzima,
muri ico gitabo c'ubugingo, uyo muntu
mtu huyo alitupwa katika ziwa liwakalo moto.
azotabwa mu kiyaga caka umuriro n'amazuku.
Hiyo inaitwa Jehanamu.
Ico nico rupfu rwa kabiri citwa Gehinomu.
Na ndipo mbingu mpya na nchi mpya itashuka.
Niho tubona ijuru risha n'isi isha bizokururuka.
ili waovu na wenye haki watengane.
kugira ngo ababi n'abeza batandukane.
Wenye dhambi watawekwa jehanamu,
Abanyabyaha bazotabwa muri Gehinomu,
ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima,
abatabonetse ko amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo,
watu ambao hawakufuata utaratibu wa Mungu,
abantu batagendeye mu byagezwe by'Imana,
watu ambao hawakuyasikiliza maneno yanayohubiriwa na watumishi wake,
abantu batumviye UBUTUMWA BWIZA bwavuzwe n'abakozi biwe,
hao watatupwa huko.
abo bazotabwa muri Gehinomu.
Lakini watakatifu watakaa pamoja na Bwana na Mungu wao milele.
Ariko abera bazicarana n'umwami wabo n'Imana yabo ibihe bitazoshira.
Swali langu ni hili:
Ikibazo canje ngiki: mbega izina ryawe ryanditswe he?
jina lako liko wapi? Jina lako limeandikwa wapi?
Izina ryawe ryanditswe hehe?
Leo tunaona mambo yakiwa hivi.
Uyu munsi tubona ibintu bigenda gutya,
Tunaona kuna kucha, kuna kuchwa.
tubona bwira bugaca,
Tunaona tunafanya mambo haya na yale, tunashughulika.
tubona ibikorwa tubandanya ibi n'ibindi,
Lakini haitaendelea kuwa namna hii.
ariko bagenzi ntibizobandanya kumera bitya.
Mungu anangoja kufunga ukurasa.
Imana igiye kugara ibintu byose.
Inasema dunia itakunjwa kama karatasi,
Bibiliya ivuga ngo isi izozingwa nk'urupapuro,
na mambo yote ya dunia yatakuwa yameishia mwisho.
kandi ibintu byose bizaba bishitse ku muhero.
Mwenye akili,
Umuntu umunyabwenge, umuntu afise ubwenge, umuntu w'ubumenyi w'ubwenge, atari umuntu w'idini wo mw'ishengero gusa, n'uyu muntu
mwenye akili, mtu wa busara, si mtu wa dini, ni mtu yule ambaye ameliandikisha jina lake katika kitabu cha uzima.
yandikishije izina ryiwe mu gitabo cy'ubugingo.
Kama upo
Namba uhari,
ambaye hujaandikisha jina lako,
namba uriho utarandikisha izina ryawe,
au liliandikisha ukarudi nyuma,
canke waryandikishije hanyuma ukagwa ugasubira inyuma,
matendo yako na maisha yako yanaonekana hayampendezi Mungu,
ibikorwa byawe n'ubuzima bwawe bikaba bigaragara ko bitagihimbara Imana,
maisha yako hayapambi mafundisho ya Mwokozi wetu Yesu Kristo.
ukubaho kwawe ntikushazisha inyigisho za Kristo Yesu.
Wewe ambaye haumo kwenye tumaini lenye baraka,
Wowe utari muri iki cizigiro c'imigisha, uyu munsi hari ubuntu, hari ubuntu uyu munsi.
leo ipo neema. Kuna neema leo. Neema hii inakwenda kuisha.
Ubuntu bugiye kurangira, ubuntu bugiye gushika kw'iherezo, ubuntu ntibuzobandanya, hari umunsi buzorangira.
Neema hii inakwenda kukoma. Neema hii haitaendelea. Ipo siku itakoma. Uiwahi wakati Yesu bado anaita.
Nyaruka Yesu akiriko arahamagara,
Ameshikilia kalamu yake
afashe ikaramu yiwe
na kitabu cha uzima bado kimefunguliwa.
n'igitabo cy'ubugingo duhejeje kumva nacyo kiracuguruye,
Anangoja kuandika.
arindiriye uwo yo kwandika.
Njoo uandikishe jina hilo.
Ingo wandikisha izina ryawe.
Afute jina lile lako katika kitabu cha hukumu,
Yesu afute izina ryawe mu gitabo cy'imanza,
lakini akuandike katika kitabu cha watakatifu
ariko akwandike mu gitabo cy'abera.
kwa njia ya kutubu, kupitia njia ya kutubu, kupitia kuoga katika damu ya Yesu,
Muri iyi nzira yo kwihana, biciye muri uku kwihana, biciye mu koga mu maraso ya Yesu Kristo, uce witwa umwana w'Imana.
uitwe mtoto wa Mungu. Kama upo, na kupa nafasi, njoo.
Namba uriho, ndaguhaye kaze, kaze usaba Imana imbabazi hano, kaze wihane.
Hebu tusimame sisi sote,
Haguruka mwese muhagarara imbere y'Imana, twese duhagarara imbere y'Uhoraho.
wote tusimame mbele za Bwana. Moyo wako ukiwa unauliza,
Ubaze umutima wawe, wibaze.
sina shaka Roho Mtakatifu amekwisha kukuonyesha,
Nta nkeka Mpwemu Yera yamaze kukugaragariza byose,
amekwisha kukagua moyo wako,
yamaze gusuzuma umutima wawe
hata yale yaliyoko kwenye malinda ya moyo wako.
n'ibiri mu bwigobeko bw'umutima wawe.
Hebu njoo utengeneze.
Ngwino mwene data utunganye ubugingo.
Neema yake inaenda kuisha.
Ubuntu bw'Imana bugiye kurangira.
Mwenye hekima, mtu wa busara, shujaa ni yule ambaye anakata shauri.
Umunyabwenge, umuntu w'umunyabwenge, umuhanga, n'uyaca urubanza.
Yesu anasema atakayemkiri Yesu Kristo
Yesu aravuga ngo uzokwatura Yesu Kristo imbere y'abantu,
mbele za watu, yeye naye atamkiri mbele za Baba.
nawe azomwatura imbere ya Data.
Atasema huyu alinipokea, hakuona aibu mbele za watu, alichukua hatua ya kunipokea,
Azavuga ati yaranyakiriye, ntizamumaramaje imbere y'abantu, yarafashe ingingo yo kunyakira, yatunganije Ubugingo bwiwe.
alitengeneza maisha yake, Hebu njoo Yesu akuandike.
Turabaye kaze, muze mwandikishe.
Njoo Yesu athibitishe jina lako kwenye kitabu chake cha uzima.
Nimuze mwandikishe Yesu abandike mu gitabo cy'ubugingo.
Wewe ambaye bado leo usibakie.
Wewe ntusigare mugenzi, ni umuhamagaro w'Imana.
Ni wito wake. Biblia inasema hafurahii kifo cha mwenye dhambi.
Bibiliya iratubwira ngo Imana ntinezererwa urupfu rw'umunyabyaha,
Lakini hata kama mtu akimwamini Yesu akifa,
ariko umuntu amaze kwizera Yesu naho yopfa,
neno la Mungu linasema ina thamani mauti ya mwenye haki.
ijambo ry'Imana ritubwira ngo urupfu rw'umugororotsi ni urw'igiciro.
Uje mbele za Bwana,
Kaze imbere y'umwami, ntiwinyegeze ku gituma icyo ari cyo cyose.
usijifiche kwa namna yoyote, utakuwa unajipa hasara mwenyewe.
Ni wowe witera ingorane wewe, ingo ubiture Yesu, umubwire Yesu: "Nyandika, nyandika Mwami."
Njoo mwambie Yesu, niandike Bwana, niandike Bwana. Haijalishi umetenda matendo gani,
Ntacyo bitwaye ibyo wakoze byose, ntacyo bitwaye ibyo wakoze byose.
haijalishi ulifanya nini. Ukiwa ni mchawi ulisharoga watu wengi,
Nambura umurozi waroze abantu benshi, Yesu arabiguharira.
Yesu anakusamehe. Ukiwa jambazi, umeibia watu wengi, Yesu anakusamehe.
Nambura igisuma wibye abantu benshi, Yesu ariteguye kuguharira.
Hata kama umefanya lolote gani,
Nawe wakoze icyo ari cyo cyose,
ukija kweli kweli,
ukihumanya by'ukuri,
kama ukija kwake kikweli,
hamwe woza by'ukuri kuri Yesu, Yesu araguharira.
anakusamehe. Iwe ulifanya dhambi ya uzinzi kiasi gani.
Naho wakoze ibyaha by'ubusambanyi ibihe byinshi,
Na nataka nikwambie, hata kama ulifanya kwa siri,
nagomba ndakubwire, naho waba wabikoze mu ibanga, ariko Yesu arabizi.
jua, leta mambo hayo ya siri,
Zana ibyo wakoreye mu ibanga,
maana siku ile haitakuwa siri.
kuko kuri uwo munsi nta banga rizobaho.
Hakuna.
Oya,
Shetani asikudanganye
Satani ntakubeshe
kwamba hakuna mtu aliyeniona.
ngo nta muntu yambonye, ariko ingo Yesu aragukunda.
Njoo, Yesu anakupenda. Yesu anakuhurumia.
Yesu arakugirira imbabazi.
Yesu anapenda kukusaidia.
Yesu agomba kugutabara.
Njoo kwake sasa.
Kaze kuri Yesu nyene.
Njoo kwake.
Kaze.
Njoo kwake Yesu akusaidie.
Ingo kuri Yesu akubabarire.
Njoo kwake Yesu akusaidie.
Ingo kuri Yesu agutabare.
Njoo kwake Yesu akuhurumie.
Ingo kuri Yesu akugirire ikigongwe.
Njoo kwake Yesu akusamehe.
Ingo Yesu aguharire.
Njoo kwake Yesu akusafishe.
Ingo Yesu akweze.
Yote atasafisha.
Byose arabikweza.
Anasema, tazama nasimama mlangoni mwa moyo wako nabisha.
Avuga ngo mpagaze ku rugi rw'umutima wawe ndaramutsa.
Mtu akifungua, nitaingia kwake.
Ngo umuntu niyugurura, ndinjiriwe.
Yesu anataka aingie kwako, akupe uzima, akupe uwezo wa kushinda dunia, akupe uwezo wa kushinda dhambi.
Yesu agomba kwinjira muri wewe, aguha ubugingo, aguha ubushobozi bwo gutsinda isi, aguha ubushobozi bwo kunesha icyaha.
Tembea uje kwake, usimwekee shetani siri.
Kaze, ntubikire ibanga Satani.
Anakudanganya na kwambia
Shetani ariko araguhenda.
siku ile atakukataa,
Kuri wa munsi azokwihakana,
atakwambia uliitwa utubu ukwenda,
azokubwira ngo warahamagawe kwihana ntiwihana, ngo ntunyidogere ku by'ubusa.
usinilaumu bure. Shetani atakukataa na kwambia
Kaze, Satani azokwihakana ico gihe, ndakubwiye.
njoo haraka, njoo haraka.
Nimuze hamwe n'ingoga, nimuze abakeneye koga mu maraso ya Yesu.
Roho wa Mungu bado anasema wewe upo na hutaki kuja.
Mpwemu Yera ariko arakwinginga, ariko nawe ntugomba kuza. Nimuze bene data, umuntu wese yatuwe yitegurire kuzonya kugwa. Kaze, kaze. Twabwiwe ku bagabo, twabwiwe ku bagore, kaze. Umuntu wese wacumuriye naze.
Haleluya.
Imana yavuze mu buryo bwose, Imana yahanuye mu buryo bwose.
Yesu nasamehe.
Were mu majambo yatanguye. Turahaye kaze umuntu wese agomba koga mu maraso ya Yesu. Turahaye kaze umuntu wese agomba gutunganya ubugingo. Turahaye kaze umuntu wese agomba kwandikisha. Mbega n'igiki cyaguhumanije?
Shetani anakudanganya, anasema itakuwa ni aibu kienda,
Haguruka. Satani ariko araguhenda kubwira ngo byokumara amazi ugiye,
lakini hutaona aibu kuingia jehanamu,
ariko ntibizokumara amazi kugwa mu muriro,
maana utalazimika kuingia.
kuko bizoba ari itegeko kwinjira.
Lakini sasa shetani anakuambia ni aibu, watasema wewe ni mwenye dhambi.
Ariko rero Satani ubu ariko akubwira ngo ngo ubwo n'ubumaramare, ngo batakuvuga ko uri umunyabyaha.
Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi,
Yesu yaje kurondera abanyabyaha,
anawatumia watumishi wake hawa wote kwa sababu wenye dhambi watubu.
akoresha aba bakozi b'Imana bose agomba ko abanyabyaha bihana. Kaze,
Anawapenda wenye dhambi,
Yesu arakunda umunyabyaha,
lakini anachukia dhambi zao.
ariko yanga ibyaha byabo.
Lakini wewe anakupenda,
Ariko wowe aragukunda, aragomba kugutabara.
atakukusaidia. Njoo Yesu asamehe, tua mizigo yako kwake.
Ingo Yesu aguharire, zana iyo mitwaro yawe uyizanire Yesu aguharire.
Leta dhambi zako azitakase, atakase moyo wako.
Zana ibyaha byawe abyo abikweze, atunganye umutima wawe.
Usirudi nyuma, usirudi nyuma na huo mzigo.
Ntusubirane inyuma uwo mutwaro w'icyo cyaha.
Ninasikia Roho wa Mungu anang'ang'ania kwamba bado upo umejikaza.
Numva Mpwemu Yera aguma ngorora avuga yuko hari abantu bariko barikomantaza imitima. Kaze, haguruka, ava muri ico kibanza, wakire Yesu.
Unajipa hasara ndugu.
Niwe uriko witera ubuhombe, niwe uriko witera ibyago mugenzi.
Njoo Yesu akusaidie, utoke ukiwa umetakaswa.
Ingo Yesu akubabarire, uve hano wejejwe. Kaze, kaze, abantu Mpwemu Yera ariko aringinga.
Anakungoja na kupenda.
Imana iriko irakwingingira, kurindirira, gukunda.
Haleluya.
N'ubuntu ugiriwe muri iki gikorane kwihana icyaha wari waranyegeje igihe kirekire. N'ubuntu ugiriwe kwandikisha izina ryawe mu gitabo cy'ubugingo.
Huu ni wakati wa neema.
Iki ni igihe cy'ubuntu.
Huu ni wakati wa neema.
Iki ni igihe cy'ubuntu.
Neema inakwenda kufungwa,
Ubuntu bugiye kuhagarara, bugiye kugagwa,
utakosa mahali pa kwenda.
uzobura iyo uja. Tugiye gusabira imbabazi umuntu wese, ariko haguruka uve muri icyo kibanza. Nimba hari agasembwa wiyizi ko hari ubuhumane, haguruka uve muri icyo kibanza, upfukame ngaha, utahe wejejwe. Turahe kaze umukozi w'Imana basabira imbabazi ku Mana.
Mana yacu uri mu ijuru, Se w'Umwami wacu Yesu Kristo, turagushimiye ubuntu n'imbabazi bamutugirira ku munsi ku munsi. Uru rukundo rw'igitangaza, wemeye gutanga umwana wa Yesu Kristo kugira ngo aze mu isi abe incungu y'abari mu isi, kugira ngo n'umwizeye ntazapfe rubi, ariko azahabwe ubugingo budashira. Mu izina rya Yesu turi hano imbere yawe ishengero, turakoranye, turi imbere yawe tugushimira ibyiza wakora ishengero ryawe, nanone ukibikora. Mu izina rya Yesu turabona bene data bari imbere yawe, abatsinzwe, ijambo ryawe ryabaye icirore, birabiyemwo, babonye ko badakwiye, none ngabo baraciye bugufi imbere yawe, nta kindi bagomba, bagomba ngo amaraso yawe abeze, bagomba ngo amaraso yawe atunganye, bagomba ngo bahindure, bagomba ngo bagire ibyaremwe bishasha, kugira ngo ibya kera bishire, byose bicike bisha. Mu izina rya Yesu, aba bantu urababona kandi urabazi, waruzi ivasi ryabo, waruzi icara ryabo, wasobanura inzara n'iminyuro yabo, umenyera ko ibyo biyumvira bakagabira ko ataco banyegeje. Turabasaba imbabazi imbere y'ijuru, amaraso yawe n'abeze n'abatunganye. Mu izina rya Yesu nibaronka amahoro, mu izina rya Yesu nibaharigwe. Haleluya, ndagushimiye Mwami izi mbabazi utanze kuri aba bantu baguciye bugufi bose. Mu izina rya Yesu, abari babuze amahoro nibayaronke, bave ngaha bagushima kandi ntibongere gukora icyaha. Mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu, amen.
Mungu akubariki.
Imana ibahezagire.
Kama kuna mtu tamani, tusimame kidogo hapo tulipo.
Muhagarare ngaho, muhagarare aho nyene, guma muhagaze aho mugeze.
Je, kati yenu kuna mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kumpokea Yesu? Ni mara ya kwanza, hajabatizwa, hajafanya nini, lakini amesema leo nataka kumpokea Yesu ni awe Bwana Mwokozi wangu.
Ariko abaza ati hagati muri mwebwe mwari mupfukamye ngaha hari umuntu ari ubwa mbere aje kwakira Yesu, afashe ingingo yo kwakira Yesu, atari bwabatizwe, ariko ari ubwa mbere avuga ati ndafashe ingingo yo kwakira Yesu abe mu bugingo bwanje. Ninde?
Anyoshe mkono juu
Akirize ukuboko hejuru
kama upo,
namba ariho, umuntu ari mushasha yihanye,
ili tukupe msaada unaostahili, ili tukusaidie.
umuntu ahejeje kwihana ari mushasha, akirize ukuboko kugira ngo tumufashe.
Basi Mungu awabariki. Yupo?
Nuko
Huyo hapa. Basi huyo tunamjua, tutaendelea kumpa msaada.
Uyu turamuzi, bazobandanya bamufasha.
Watu wa Mungu wapo, watumishi wapo, wataendelea kumsaidia. Amenyosha mkono mwenyewe, anasema namtaka Yesu kweli.
Abakozi b'Imana bariho, aramvuye ukuboko avuga ati by'ukuri ndakeneye Yesu.
Yeah.
Abakozi b'Imana bariho bazomukurikirana.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.